Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa jijini Bujumbura. Ingizo jipya. Hizi ni habari za michezo ambazo utakuwa unazipata kila zinapopatikana. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachokihitaji. Na leo hii tunaye Shasir, mmoja wa wachezaji ambao ni wanaaminika sana katika timu yetu ya taifa ya Burundi, na mmoja wa watu wa wachezaji ambao wameshakwenda kukipiga huko nje ya Burundi. Naam, mambo vipi?
Poa.
Upo sawa?
Namshukuru Mungu.
Kwanza nikupongeze sana kwa sababu wewe ni mmoja wa wachezaji ambao tayari kuna hatua ambazo mmeshazipiga. Kwa kwenda kucheza nje ya Burundi kidogo ni hatua kubwa.
Namshukuru Mungu kwa nimefika pale na paka gisi niko hapa.
Naam. Kuna shirikisho limetoa tuseme ni tangazo huku likimpa mwalimu wetu, kocha wetu wa timu ya taifa kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa wamepewa adhabu. Kwa hiyo wachezaji hao wanaruhusiwa kwa sasa hivi kuweza kutumika katika kikosi cha taifa. Hii taarifa umeichukuliaje?
Nimefurahi sana sababu ni wachezaji wazuri na wenye viwango vikubwa, na wakirudi kwenye timu ya taifa naweza wakachangia mchango mkubwa sana kama gisi walikuwa wanavyochangia zamani kabla hawajawachukulia sanction.
Naam. Mashabiki walikuwa wamelalamika sana kuhusiana na nahodha wetu Saido. Na sasa hivi kiukweli baada ya kupata hii taarifa ni jambo ambalo limewaridhisha sana. Tuchukulie kwamba ingekuwa ni upande wako wewe ambao umechukulia hii adhabu, kitu gani ambacho ungekifanya?
Cha kwanza sio kwanza tu wa fan na wachezaji pia, nikizani wamefurahi wote kuona adhabu yao imekwisha, na ingewa kama ni mimi upande wangu ni kushukuru, kutoa shukrani kwa wale wote walikuwa wanamkimbilia nyuma sababu ya kuona kama anaanza karudia kwenye timu ya taifa, sababu ana kiwango kikubwa katika timu ya taifa, akirudi pako Kenya anaweza kaongezea. Ndio
Naam, tumeona adhabu ambazo mara nyingi huwa zinatokea ni adhabu za utovu wa nidhamu, hususan mnaweza kuwa mmekatazwa kutumia simu kambini kipindi cha mazoezi, lakini wachezaji mmekuwa na tabia ya kutumia simu. Hivi tatizo ni nini kuvumilia mpaka mkamilishe mechi? Huwa inashindikana?
simu haijakatazwa katika kampi ya equipe nationale. Ni ule muda wa kula na muda unatolewa masaa mchezaji anapaswa kulala, na huwa ukishaitwa kwenye senior ushakuwa mtu mkubwa, huwezi kaenda na simu kwenye mazoezi. Unajua muda wake, kama unataka kuingia kwenye mazoezi simu utaweka pembeni, unafanya kwanza kazi ya nchi, nyuma ndio unakuja kuendelea na mambo yako katika simu yako.
Niambie experience ambayo umeipata baada ya wewe kutoka sasa hivi umeshatoka nchini Burundi na unakipiga huko nchi za Waarabu. Ila tumekuona umekuja nchini Burundi na tunataka kujua huko ulipotoka usalama upo?
Upo sababu sio kwamba nimefukuza kwenye timu, ni mimi ndo nimetaka kuvunja, lakini sikutaka kuongea kwa kila mtu sababu mimi pekee ndo najua maisha yangu, lakini sio kwamba eti pametokea chanzo libaya huko au lolote, hapakuwa hata tatizo hata limoja. Ni uamuzi wangu ndo nimechukua kuja kurudi hapa sababu nilikuwa na mambo yangu yangine. Sababu mimi napanga na Mungu ashapanga yangine, lakini sababu zimenirudisha hapa zilikuwa ni sababu nzuri ya zaidi ya kule. Na
Kwa hiyo hii taarifa ambayo watu wanasema kwamba Shasir baada ya yeye kutoka kule ni kutokana na kufulia, yani ule performance yako imeshuka sana.
ni uongo sana, sababu mimi sipendi kuongelea mambo yangu, lakini sijafikia mwa ile hali ya kwenda kwenye timu mimi nifukuzwe. Sina shock na wala sio kwamba eti kiwango changu mimi kimeshuka sana. Kawaida mtu kiwango kishuka, unatizama machi ya mwisho nimecheza ya timu ya taifa ilikuwa ni Burundi na Maroc. Unichukulie pale nilicheza aje? Sababu unatizama machi ya mwisho nimecheza kwenye timu ya taifa, ndio utajua huyu mtu kule alikuwa anacheza au hachezi. Hauwezi ukaikaa tu uongelee useme kwamba eti kiwango kimeshuka. Hapana. Mimi sikufukuzwa kule. Sikufukuzwa, ni mambo yangu ndo ametoka, sababu Timu nilikuwa yenye nitakwenda iko ilikuwa ni nzuri zaidi ya ile nilikuwa iko. Sasa sio kwamba mimi nikija hapa siongee na kila mtu. Ni nyumbani na hapa na ikana kwenda wanafanya mazoezi. Au kwa kuja kuikaa hapa mimi sina stress yoyote. Mtu mwenye matatizo, mwenye stress unamuonaga, mimi sina stress yoyote. Naendelea nafanya mazoezi, nafanya kwenye Interstar, nafanya Vitalo, nategemea mwaka kesho nitacheza.
Kwa hiyo unategemea baada ya wewe kutokucheza kwenye klabu yoyote sasa hivi unaweza ukapata nafasi katika timu ya taifa?
Katika timu ya taifa ule ni mlango wa soko. Siwezi nikakuwa nafasi sababu ni zaidi ya wachezaji zaidi ya laki milioni. Wote wanacheza kwa ajili ya kutegemea ile timu ya taifa. Ni historia kwake. Sasa siwezi nikaikaa hapa niko naikalia na waza tu timu ya taifa, na japo kwa joueur wengi sana wanacheza nje, zaidi ya joueur 50. Sasa siwezi nikaikaa hapa, huenda nikipata timu nikienda kucheza, huyo anakuwa ni uamuzi wa kocha. Akiwa nimepata tena timu nyingine nacheza nitarudi. Lakini kwa hivyo wala sina hata hiyo fikra ya kusema kwamba eti naweza nikacheza kwenye timu ya taifa, hapana. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kitu ambacho unakifikiria kukifanya ni kitu gani?
Kinafikiria kufanya ni mazoezi tu kwa sana, sababu huu ni mwezi wa pili, tunaingia mwezi wa tatu, bado miezi miwili mitatu usajili uanze tena. Sasa sio miezi mingi sana, kama Mungu amekujalia unaishi vizuri nyumbani, umekaa kwa usalama, hakuna tatizo yoyote. Sidhani kama pana tatizo likubwa sana la kusema kwamba eti nikae niwaze sana hapa. Na ika zangu nafanya mazoezi, nategemea mwaka kesho inshallah.
Naam, kama tunavyojua wachezaji ambao mnatoka nje huwa mna mawakala wenu. Sasa hivi ukizungumza na wakala wako, dira yako ambao anakuambia sasa hivi ni klabu gani ambayo inakutafuta?
Zipo na pako zenye zimejutia kuona sikwenda Januari, na paka hivyo wanaendelea wanaongea. Na huwa mimi siwezi, sipendagi kuongelea kabla sijatoka hapa. Huwa mtu anaonaga tu tayari nimeenda fasi fulani na nimeanza kucheza. Ndio.
Kwa sababu gani huwa upendi? Maana mashabiki ndio wanapenda kutuuliza sana hili swala, Shasir yuko timu gani sasa hivi anacheza, maendeleo yake yako vipi? Hicho kitu tunaulizwa sana.
Wakikuuliza wanamwambia nenda Buyenzi ndo kwao, utamwona Shasir amekaa. Huwa.
Maana ukijibu hivyo inaonekana kama baba tuna dharau. Sasa tunakuwa tunawatafuta nyinyi hizi mweze kutupa nafasi ya kuweza kutujibu vizuri huko ambapo tunaulizwa. Maana mashabiki nao wana ukorofi kiasi fulani.
Sio dharau bro. Wakija kwenye Tampeto wataona nafanya kwenye timu ya Vitalo. Sasa uwadanganyie nini? Pana faida gani? Ukimtafuta Shasir kwa fasi fulani saa 10 ende kwenye timu ya kaza, klabu kaza iko pale, anafanya zoezi.
Ya, mara nyingi sana wanapenda kuona mchezaji wao anacheza klabu fulani na maendeleo yake ni fulani. Unaona? Vitu kama hivyo huwa tunaulizwa, amefunga bao, sijui kafanya hivi, yani vitu vingi sana.
Ndio hata kuuliza sababu niko hapa. Huyo mwenye anataka kujua naendelea je, ni kuniombea Mungu sababu mambo yangu yamekwama mwezi wa kwanza, ya Mungu atatua yawe mepesi mwezi wa 5 wa 6 niweze kuelekea inshallah, ataniona penye niko naendelea. Ndio.
Naam, katika timu ya taifa tuna wachezaji wengi ambao ni mahiri na wanafanya vizuri. Shasir unacheza namba 10. Na namba hiyo ina watu wengi sana katika timu ya taifa. Nadhani kama mfano katolea mfano Saido na yeye sasa hivi akirudi kwa mfano, hii namba itagawanywa vipi pa?
Akirudi mimi namheshimu sana na cha pili mimi niko fan wake. Cha kwanza mheshimu mtu mwenye alianza katika ile namba. Sio mwenye alikuja nyuma yako ndo aje akuvue. Ule mwenye alianza zabu yake ikiisha, mambo yamekuwa sawa, alhamdulillah, Mungu unamshukuru Mungu. Akirudi nampa namba yake. Yeah. Ananizidi kimpira, kiukubwa, na mheshimu kama kaka yangu ameanza kucheza niko namuona. Amecheza na marehemu kaka yangu, mimi ndio nilikuwa nataka kuwashikia manguo. Sasa siwezi nikachukua ule utovu wa nidhamu kwa akirudi na mimi ning'ang'anie ile namba, sema siwezi kuitoa sababu nimeshaichezea miaka mingi wakati ya hayupo. Inakuwa sio kumheshimu mtu.
Na ninaodha vile vile.
Yeah. Ndio. Lakini sio mwenye anakuja nyuma, hata kama ningekuwa kwenye timu ya taifa nivue nimpe, siwezi, sababu yeye ndo alinikuta pale. Pale ni mlango wa soko, sio timu ya mtu. Subiri mwenzako akitoka uichukue.
Naam, Shasir wewe ni mmoja wa wachezaji ambao unategemewa sana hapa nchini, sawa, hususan timu ya taifa. Timu ya taifa Kwa sasa hivi hii 2020 unaionaje? Yani taswira yako wewe unaionaje? Maana tulifanya vizuri mwaka 2019, tulifanya vizuri sana. Huu mwaka wewe unauonaje?
Huu mwaka tusikatiki nguvu sababu hizi machi mbili zilizopita, sababu tulikuwa na pengo la wachezaji wengi walikuwa majeraha, walikuwa wanaumia kadhaa kama 6 au 7 walikuwa wapo, na imani katika hii machi watakuwa na tuamini tu Mungu na tuwasupport, sio kwamba imetokea vile ndio tuoneshe kama timu yetu tuko chini sana, hatupo chini. Na imani watajituma na tunaweza tukafunga, na zingine machi zinaweza zikaja, tunaweza tukaendelea inshallah.
Tutegemee nini kane huenda tukaweza tukapata nafasi?
Ndiyo nafasi ingali. Hii machi ya Mauritania lena retro tukishaifunga nafasi ingali. Tusikatiki nguvu sababu kila mtu anaanzaga vibaya na anamalizia vizuri.
Lakini shane imetupita kwenye mikono kabisa, yani hapa tulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kushiriki kishane, lakini tuliondolewa hapa.
Yote ni mipango ya Mungu na siwezi nikalaumu mambo yote, ni tuweke bidii sababu na siku gisi hazifanani na ndio gisi miaka haifanani. Sio kwamba tulifanya ule mwaka una gisi sisi tunapanga ile match na ndio gisi wanapanga na wenyewe. Hiyo sasa inabakia sasa tumwachie Mungu, sababu kama ni kujituma tunajituma, hakuna mwenye anaenda pale kucheza anaachia mikono wazi, sababu sote ndio wanaume na tumeenea.
Naam, tukiangalia vile vile katika ranking na ni ile orodha ya FIFA tupo katika nafasi ya 149. Kwa haraka haraka unaona kama yani kuna nafasi kama tatu au mbili zimeongezeka pale tukiangalia katika ranking ya FIFA ambayo imetangulia. Hivi hii orodha ya FIFA huwa ina msaada yoyote katika timu ya taifa?
Ina msaada mkubwa, sababu hata ukienda nje na klabu yako ya nje inaanza kwanza kutizama, sababu fasi nyingi sana ukienda mbali ya Burundi hawajui Burundi kimpira. Unakutana wanakuuliza umetoka wapi Burundi, wanasema Burundi ni wapi? Lakini kama tungekuwa tunafanya vizuri zaidi zaidi zaidi, timu inakuwa inapanda, tungejulikana. Na inasaidia sana kama jura anakwenda nje, sababu hata wanatizama, ukisema Burundi wanatizama, wanaona plasma penye iko. Ndio.
Alafu kuna watu ambao sasa hivi tuseme labda kutokuridhika sijui. Unaona? Wanakuwa wanambeza sana kocha wetu wa timu ya taifa. Unaona, mara nyingi sana ukiwauliza kocha wa timu ya taifa ni hivi na hivi, baada ya kupata matokeo ambayo hayaridhishi. Mara nyingi watu wanapiga kelele sana, wanahitaji kocha kutoka nje. Na kocha wa nje vile vile akiitwa, akiletwa, wanamtaka kocha mzawa. Hivi hii kama movie fulani hivi inafanyika hivi. Ni unaionaje?
Ni sisi kujua thamani ya mtu. Isiyo wakati mtu anatoka duniani Mungu anamchukua ndo mnaanza kumsifu mazuri yake. 2019 tukufungwa na timu hata moja, tumetoka draw, tumefunga, tumekwenda kwenye CAN. Hapajapita miezi miwili umoja, matusi yote ametukanwa. Sasa tu hapa Burundi tuone thamani ya mtu. Na sio kila mwaka mtu atakuwa anafanya mazuri. Kocha anaweza sema kila mtu hapa Burundi ajue kazi yake ni wapi. Wewe ukikuwa fana jua penye utaishia. Kila mtu ajue fasi yake, kocha amwachie kazi yake. Sio kwamba walimweka pale akusoma, anajua venye alisomea. Sasa sio kumshusha, wampe support. Sababu vibaya vinakuaga na vizuri vipo. Amefikisha timu na ndoa kwanza hapa Burundi kufikisha timu pale. Wameleta wakocha wa nje wa fasi kazi kadhaa, hakuna mwalifikisha timu pale. Nasikia. Lakini yeye amekuja, palikuwa upendo, palikuwa kila kitu. Sasa hivi nyuma ya hapa kila mtu anataka ongee yake ya kuonesha kama kocha hawezi afai nini. Sio kocha aingie muwanja. Kocha anasomesha sasa, ni wajuere sisi ndo tutaenda kufanya kitu gani mle ndani. Lakini matusi yote yanaishia kule.
Kwa hiyo hapa tumlaumu nani? Sasa tunaweza kwa matokeo yakitokea yakiwa ni mabaya, kwa mfano tunamlaumu kocha, tunalaumu wachezaji au tunawalaumu mashabiki labda huenda wakufanya vizuri katika kushabikia?
Sio kulaumu, ni kuwapa watu support mkishindwa mechi. Hakuna kumlaumu kocha, hakuna kumlaumu wachezaji. Sababu wakati kwa tunafanya vizuri wametuweka status za kila mtu tulikuwa tuko huko. Wametuweka mapakarde yote yalikuwa yuko sababu kwa tunafanya vizuri. Kumbe ile wakati pamapa anatokea kitu kibaya ni kumsupport mtu, sio tena kwa kumwambia maneno mabaya ashuke tena kama alikuwa hapa wale maneno yako mabaya tena namshusha paka chini. Ni kumpa support, mwambia Ya mbele yasitokee yenye yametokea kwa hivi. Tujipange yale ya mbele yatatokea wewe mazuri, sababu haya tulifanya mabaya. Ndio mpira kisi unaendelea.
Naam, kwa wale ambao hawamfahamu Shasir, maana wapo. Shasir akitaka kujizungumzia kwa ufupi, Shasir ameanzia wapi na sasa hivi yuko wapi?
Wasio nifahamu, Shasir ni mtoto wa Buyenzi, nimezaliwa Buyenzi, nimeanzia Ndaangwa, nimetoka Ndaangwa nimeenda kwenye Havana. Nilianza Ndaangwa nacheza Mrafina, Rafina nikaenda Meridian ndio ya president d'origine. Nikatoka nikaenda Mwavana Mdeze Division nimecheza Aletu. Nimetoka Mwavana nimeenda Montere Star nimecheza saison 4, nimetoka pale nimecheza Vitalo saison 2. Na saison yangu ya mwisho hapa Burundi nimetoka mchezaji bora wa mwaka. Nimetoka nimeelekea Rwanda, Rwanda nimetoka nimeenda Omani, Omani nimetoka nimeenda Saudia na hivi niko hapa na nategemea kwa nguvu za Mungu inshallah mwezi wa 5 wa 6 mambo yatakuwa mazuri, nitaelekea fasi nyingine inshallah.
Itakuwa ni huko maeneo ya Waarabu au
Hapo ndo sijajua.
Haujajua au hutaki tu kutuambia, eh? Tuambie.
Nitakujulisha inshallah.
Shasir huwa anafuatilia ligi gani duniani?
Ligi. Sifuatiliagi ligi hata moja.
Kwa hiyo tukizungumzia Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italy, hakuna kitu ambacho unakifuatilia
Nikikaa sana kwenye TV labda Cristiano awe na match ndo nitatizama kumuona tu.
Ndio utaangalia Juve.
Ndio. Ndio. Lakini sio kila match. Na Champions League inaanzia ku demi finale hivyo kuendelea ndo naona. Ndio.
Na hivi Shasir akistaafu atafanya ni kitu gani?
Mimi nikistaafu. Ya Mungu mbele ndo anajua.
Tunaonaga wachezaji wengi wakistaafu wanakuwa makocha au wanafanya mambo mengine ambayo ni business kwenye mpira.
Kocha siwezi, lakini tu ya mbele yangine ndo Mungu anajua, lakini kwa kuwa kocha hapana.
Kwa kocha haiwezekani. Kweli.
Hapana.
Unasaidia vijana ule ujuzi ambao Mungu akakupa.
Hiyo ni kazi ngumu sana hiyo. Kwanza kuwa joueur ni stress, matusi yote unaendelea tena mwa ile ile hali. Inakuwa shida sana. Ndio.
Kwa hiyo kabisa huwezi ukawa kocha, lakini unaweza labda kama kuwekeza ukawa na timu yako, eh?
Na hiyo siwezi.
Hauwezi kuwa na timu kabisa.
Mimi nikistaafu mpira naweka pembeni.
Utafanya nini sasa?
Mimi utaniona inshallah, Mungu atupe uhai.
Naam, ndugu watazamaji, nadhani mmemfuatilia Shasir anachokizungumza hapa. Anashindwa kutuambia bana akistaafu anafanya kitu gani, lakini tunaona wachezaji wengi sana wanapostaafu wanakuwa ni makocha, wanakuwa ni mastaff kwenye tekniki za klabu mbalimbali, lakini kwa Shasir sijui, huenda kawa hata kocha wa timu ya taifa, I don't know, inawezekana ikawa hivyo.
Natatukanwa kama kocha Olivier siwezi.
Aye, niambie hivi unapendaga muziki?
Mziki sio sana.
Unasikiliza kama nyimbo gani au msanii gani unapenda kumsikiliza?
Za zamani sana.
Tuambie nani huyo?
Napenda kusikiliza miziki ya zamani. Huwa nilikuwa nikikaa na marehemu mzee anapenda kunitafsiria maana yake. Ndio huwa kuna sana natia tu nakuwa nilikuwa nasikia, sababu nimeshawahi kuhadisiwa, nakuwa nasikia najua ni miziki ya zamani ilikuwa iko na maana.
Ya zamani kama msanii gani hivi?
Ndio. Mpaka nimkumbuke.
Tuna wakina Chancho, wakina Christophe wale ni hata Kidumu na yeye vile vile ni wa zamani japo mpaka leo yupo.
Ya zamani ya Kirundi sio sana. Ndio kusikia sikia Waswahili hapo.
Wewe wasikia Waswahili? Sasa hivi unawasikia kina Satbi, wakina
Ndio. Nampenda sana msanii wetu hapa Black G.
Black G, mtu wa Buyenzi huyo.
Napenda kusikia. Ndio. Na yeye napenda kumsikia sana. Sat B namsikia, Fizo namsikia, Lolilo namsikia, ndo wasanii napenda kusikia sana hapa Burundi.
Msanii gani ambao hupendi kabisa vitu vyake, yani ni kama anavuruga?
Hakuna.
Hamna ambaye anavuruga. Basi una nyimbo zote za wasanii kwenye simu yako, kuna msanii kabisa huna kabisa.
Sema msanii ananifurahisha sana kwa hivi Mr. Champagne.
Champagne anakuvuruga yani.
Nikiona tu nikisikia muziki wao, nikiona clip zake nasikia tu nafurahi sana, sana kabisa.
Niambie hii nyimbo ya futa namba, kuna baadhi ya namba umefuta ndugu yangu.
Hapana kufuta kwa hivi, nishagafuta. Ukinikoroga sana navuta. Hata nikibadilisha WhatsApp sikuandikii. Kama sikuivuta utajua namba yangu.
Kweli.
Ndio kweli aliimba ukweli.
Yaani wale watu ambao mara nyingi sana huwa unawaandikia wewe lakini wao hawakuandikii.
Huwa sipendi sana kukuchati sana WhatsApp nini. Sasa kama hukuniandikia mia avinisumbuaki sababu na mimi sipendi kuandikiana sana sana hapa. Naweza nikakuwa kwenye line nitaingia zangu YouTube nitazame hiyo mambo yangine tu nimejionea, lakini sio kwamba eti nitaikaa kwenye line niko naongea na watu sana, sio sana.
Naam, nataka uniambie swali ambalo unahisi sikukuuliza lakini ilikuwa inahitajika mashabiki walijua.
Yote umeniuliza.
Yote.
Ndio.
Hakuna ambalo kidogo unaona kama mashabiki wanatakiwa wajue jamani. Wanatakiwa wajue.
Ndio wanatakiwa wajue mimi sikufukuzwa. Ni mambo yangu na huwa sijakuwa kwenye ile size ya kusema kwamba eti kiwango changu mimi niende kwenye timu yoyote nitafukuzwa kwa hivi. Hilo hapana, sababu mimi sijazeeka. Nguvu ningaliki nazo. Sasa nikirudi hapa sio kwamba kusema kule pe nilienda nimeshindwa, na wasizani kila mwana anatoka nje kule akifika kule achezi. Wanajua mambo ni rahisi. Hakuna mpira wowote wa nje kama uko kirahisi utafika tu ucheze. Sasa wakiona mtu anacheza wamsapoti. Sio kwamba kishafikia wakati wa timu ya taifa wanataka kuanza kuita, mtu anaanza kuongea sana kule achezage, mtu anakutana na vikwazo vingi sana. Unaweza kuwa na uwezo wote lakini pale staff hiyo unakutana haikupendi.
Kabisa.
Mpira hivi ishakuwa business, mtu mwingine wanamrecruit, wanamaliza kila kitu chake chote. Wewe umekuja kiala yala, inatakiwa utumikishe nguvu zako mpaka ufike kuanza. Sasa wasioni mtu amekwenda amefanya mache ngapi hajaanza kucheza, wao walimchoka kwa ajili ya kumchukua. Wao kwanza wanachunguza mtu tu, huyu mtu achezi kwa nini? Hakuna maisha yako easy. Mtu akienda nje unakutana na misukosuko mingi sana. Unacheza unafunga lakini patakuwa misukosuko ingine ingine. Lati ingewa kama Mungu anawapa uwezo wa kwa unaona penye mtu yuko paka penye souffrance iko anapata pale paka afikie kucheza.
Tana.
Sidhani kama kila mtu angekuwa anafikia hapa anaongea. Mimi nimefika hapa sijaongea na mtu. Ingekuwa kama niko na akili ya kucheza hata hapa kule, kama mimi nimefukuzwa ningecheza hapa Rituru hapa. Sikuwa na pupa yoyote. Sikuwa na pupa hata hii. Sababu kama ningekuwa nimefukuzwa kule najua mimi kiwango changu ni kidogo sana. Ningekimbilia kuja kucheza hapa Burundi. Lakini sikuwa na pressure yoyote. Na naendelea nafanya mazoezi. Na sijakuwa tia kusema eti nikikaa miezi miwili mitatu nishakuwa na ile aje kubwa sana kusema kurekipere pale vitakuwa ni vigumu sana hapa. Ndio ile nilikuwa nataka wajue. Sikurudi hapa kufukuza kiwango kiko chini. Sababu pako kila mtu mwingine na pako wengine wa journalist unataka kuongea kwa ajili sababu kila mtu aone kama ulitoa information na pako zingine ni za uongo.
Kweli.
Sababu isikie tu kama ulimwongea mtu au unataka umuongelee mtu sababu umshushe samani, uko na ndugu yako pale ni mchezaji unamtafutia iko post, lakini unatakiwa uanze kumponda kwanza ule sababu ndugu yako awe pale.
Apate nafasi.
Hayo ameshanikuta sana hapa Burundi, unaongea kila mtu lakini nikiingia na kila mtu anaona uwezo. Kama sikuanza nikiingia kila mtu anaona uwezo wangu. Sasa haya mambo yanipi tena pressure sana. Sasa kusema kama wewe uko mtangazaji, ukishakuwa mtangazaji wa mpira, unaanza kuona mbali kimpira. Sasa mtu akija hapa akicheza, unakuwa tazama machi yake ya mwisho alicheza aje? Kiwango chake kilikuwa je na wengine, hata kama tulipigwa kiwango cha wiki kilikuwa je na wengine? Alicheza aje katikati? Ndio utasema huyu mtu kule alikuwa anacheza au kiwango chake kiko chini. Ndio ile nilikuwa nataka wajue.
Naam, nadhani wamekusikia. Vipi kwenye upande wa nani wa chakula mnapokuwa mmesajiliwa hivyo, huwa mnapata kuna changamoto ambazo mnakumbana nazo?
Hapana.
Chakula kinakuwa ni sawa tu na
Kwa kizuri kimeenea.
alafu kwa mazingira tuseme labda joto, baridi.
Mazuri sana. Tunaikaa nafasi nzuri kule, hata kikwa kwenye lokale kule kunonara. Pako kimya, kila kitu kiko kule. Hakuna kitu kenye mchezaji anakosa kama uko kwenye lokale hapo. Kila kitu kiko vizuri. Hivi hatuwezi kusema hata vibaya, maana ni pape unakuwa tunakosa ushindi, hakuna kitu utaongelea na ikaa kimya sababu mazingira yote yanakuwa ni mazuri. Ndio.
Okay, sisi tunakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru pia sana.
Na endapo tutakutafuta tena labda unaweza ukatupa nafasi.
Inshallah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umemsikia Shasir alivyozungumza hapa, amenyosha maelezo na kuongelea kile ambacho sasa hivi kina trend na kuzungumziwa na watu wengi sana. Mimi ni Vano mtangazaji, tukutane katika vipindi vijavyo.
Platform Show. Platform Show.